Wanaume na wanawake. Kwa hiyo kama unapenda kumheshimu na kumtii Mwenyezi Mungu na kama kweli ni muumini, Qur'ani inatufahamisha mwanamke umbo lake lote, mwili wake wote ni uchi, yani ni kitu chenye ushawishi. Anatakiwa ausitiri ule uchi wake, aondoe ule ushawishi utakao draw attention za watu wengine wenye maradhi ya nyoyo, maradhi yale ya kutamani tamani mambo mabaya, awapunguzie ushawishi. Kwa hiyo Qur'ani imetupa design ya mavazi. Mwanamke wa Kiislamu akiwa nje ambako kuna macho ya watu waliokuwa sio maharimu zake, ndani kwao kwa wazee wake, ndugu zake, anaweza akapunguza mavazi, nywele zikawa wazi, akavaa simple. Lakini atakapotoka nje kuna macho ya watu wasiostahiki kumuona, anatakiwa avae nguo pana. Sharti kwanza iwe pana, imfiche mwili wake wote bila ya kuonyesha umbo. Lakini mtu mwingine anaenda kwa fundi makusudi, anashona nguo skin tight, kama alivyoumbwa na Mungu ndo anavyoonekana vile vile, japokuwa akavaa nguo hiyo. Sio mavazi ya Kiislamu. Vaa nguo pana unapotoka nje, ambayo haionyeshi umbo lako wala rangi ya mwili wako. Na baada ya kuvaa hiyo nguo pana, juu ya nguo Mwenyezi Mungu amesema upige shungi lako, waliyadhribna bikhumurihinna ila juhubihinna. Wanawake wa Kiislamu wapige shungi lao lianguke mpaka chini ya vifua vyao. Yani shungi ni vazi linalokuja kichwani. Hili litasitiri nywele zako, masikio yako, shingo yako, na mpaka huu mkatiko wa maziwa matiti kifuani ufichike, kwa sababu hapo pia ni eneo la attraction, kivutio. Hapo mwanamume anaweza akahadaika. Muumbaji ndo katoa agizo hilo. Tena sharti ya hizi nguo zisiwe nguo zenye marembo, angalau kwa rangi ya nguo printings ikawa pia zina mvuto. Vaa nguo plain tu za kawaida au zisizokuwa na rangi ambazo zina mvuto, au design ambazo zitakuwa zimewekwa makusudi ziwe zina mvuto. Unapotoka nje, vaa nguo simple, nadhifu, safi, lakini hazikashifu umbo lako au kuleta vitu vyenye ushawishi kwa watu wengine wenye maradhi ya nyoyo.